Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesimamia jaribio la makombora mawili mapya ulinzi wa anga. Taarifa ya serikali imesema kuwa silaha hizo zina uwezo wa juu wa kivita na zinatumia teknolojia za kipekee, ingawa haikutoa maelezo ya kina kuhusu vipengele vya teknolojia hiyo. Jaribio hilo lilitekelezwa Jumamosi na kulingana na KCNA limethibitisha kuwa sifa za teknolojia za aina hizo mbili za makombora zinafaa sana kwa kuharibu malengo mbalimbali ya angani, likiwemo mashambulizi kutoka kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya mwelekeo wa chini. Hatua hiyo inajiri wakati wa mkutano unaoongezwa katika rasi ya Korea. Siku chache tu kabla ya jaribio hilo, Korea Kusini ilifyatua risasi za ovyo Jumanne dhidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini waliovuka kwa muda mfereji wa kutengeneza kijeshi DMZ unaotenganisha nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa shirika la habari la Yonhap, kamandi ya Umoja wa Mataifa ilieleza kuwa karibu wanajeshi 30 wa Korea Kaskazini walivuka mpaka huo unaolindwa na ulinzi mkali kati ya pande hizo mbili. Pyongyang ilijibu tukio hilo kwa kulishtumu Seoul kwa kile ilichokiita uchokozi wa makusudi, ikiongeza ukakasi katika uhusiano wa muda mrefu uliojaa misuguano. Wakati huo huo, Korea Kusini na Marekani zimeendelea na mazoezi makubwa ya kijeshi ya pamoja katika eneo hilo tangu Jumatatu, na mazoezi hayo yanafanyika katika kipindi ambacho diplomasia kati ya Korea Kaskazini na Kusini inadorora licha ya ahadi ya kisiasa zilizotolewa wakati wa kampeni na rais mpya wa Korea Kusini Lee Jae-myung, ambaye aliahidi kuboresha uhusiano wa pande mbili. Licha ya juhudi hizo, dada wa Kim Jong Un amezipinga vikali, akizitaja kuwa ni za hila na zisizo na dhati. Hili limeifanya hali ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili kuwa tete zaidi, huku Korea Kaskazini na Korea Kusini zimegawanyika tangu kumalizika kwa vita ya Korea mwaka 1953. Ingawa vita hivyo vilikoma kwa kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, hakuna mkataba rasmi wa amani uliowahi kutiwa saini, jambo ambalo limeacha nchi hizo mbili zikiwa bado kihalali katika hali ya vita, licha ya kwamba hakuna mashambulizi ya moja kwa moja yaliyotokea kwa miaka mingi. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Ndava. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutakapozipakia hewani.